Hasa ni upi?
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Makundi, ni mwenyekiti wa mashindano ya PDK Generation. Kwa tumefika hapa kama kutambulisha au kuweka wazi namna ambavyo mashindano yetu yatafanyika, lakini tukiangalia kwamba ni tumefika kwenye fainali, tuko kwenye fainali ambayo itafanyika kesho tarehe 24.
Okay.
Ndio.
Bro hapo.
Kwa majina mimi naitwa Eric Kilimo, ni katibu kwenye kamati ya mashindano haya ya PDK Generation Tournament ambayo yanafanyika Rombo kwenye kata ya Shimbi Kwandele ambayo ndo mashindano hayo yanafanyika pale. Kwa hiyo tumefika kwa ajili ya kuyatambulisha mashindano haya kwa mara ya kwanza kwenye redio hii za Banana FM, redio pendwa kabisa ambayo inasikilizwa na asilimia kubwa ya wakazi wa Rombo.
Ndugu yangu hapo nani?
Kwa majina naitwa Michael Mshana, nami nikiwa ni mdau wa michezo kuwaunga sapoti wenzangu katika mashindano ya PDK Generation. Kwa hiyo tuko pamoja kwa ajili ya kuweza kusindikiza mashindano.
Nini maana ya PDK? Dhumuni pia la mashindano haya ni yapi hasa?
Asante sana. PDK inasimama kwa ajili ya kwa majina ya Pius Daniel Kiwango ambaye ni mdau wa michezo.
Naam.
Ya, ni mdau wa michezo ambaye mashindano yameanza toka mwaka jana.
Okay.
Na lengo kuu lilikuwa ni kukuza vipaji. Kwa ilianza kidogo, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda inazidi kuongeza wafuasi. Ndio.
Kukuza vipaji, vipaji hasa kwenye maeneo gani ya michezo?
Ya, kwenye mpira
Mpira wa miguu peke yake, kuna michezo mbalimbali inayofanyika.
ndio ni hasa hasa tumeanza na mpira wa miguu.
Naam.
Ndio. Tumeanza na mpira wa miguu, lakini lengo hasa likiwa ni kunyanyua vijana wadogo. Japo tuna mashindano yetu yanashirikisha pia veterans, lakini pia lengo kuu kabisa likiwa ni vijana wadogo kuanzia umri wa miaka 17 kwenda juu.
Miaka 17 kwenda juu.
Ndio.
Ni mwaka wa pili huu mmeanza, lakini bado mmeendelea kuwa na mchezo mmoja, kwamba mnawafikia watu wa jinsia moja peke yake, ama kama ni jinsia tofauti, labda kama ni mpira wa miguu wanawake pia na wenyewe wamehusishwa, ama ni mnaenda na wanaume peke yao tu?
Ndio. Ni kwa sasa tumeanza na wanaume peke yao, ila lengo kubwa ni kuendelea kupanua wigo.
Kuendelea kupanua wigo.
Tutapanua wigo pia watoto wa kike nao wapate nafasi, lakini pia hata pia na wale wa umri wa chini kidogo waweze kupata nafasi.
Rombo ni kubwa sana, kwa nini Shimbi?
Shimbi kwanza kabisa ni kwa sababu Pius ni mzaliwa wa pale na sisi pia ni wakazi wa pale.
Okay.
Kwa tumeanza kidogo katika skeli ndogo, lakini
Nyumbani kwanza, mcheza kwao hutunzwa.
nyumbani kwanza. Nyumbani kwanza. Kwa tumeanza kidogo kwa skeli ndogo ile, lakini naamini kabisa kadri siku ambazo zinazidi kwenda tutapanua wigo zaidi.
Sawa, kadiri siku zinavyozidi kwenda tutaweza kupanua wigo zaidi kwa mashindano haya. Mwamko, mwitikio, vipaji viko vipi katika mashindano haya ya PDK ambayo anafikia fainali kwa siku ya kesho?
Labda niseme mwamko ni mkubwa sana na vipaji vinaonekana. Kwa mfano mzuri, mwaka jana ambao ndio ulikuwa mwaka wetu wa kwanza, vipaji viliweza kuonekana na tulikuwa na kijana wetu mmoja anaitwa Sambodegerion Makidisha. Tulifanikiwa kumpeleka kwenye akademi ya Moskisa na iko Soweto hapo, wadau walimuona na akaona ni kipaji kizuri, akafanikiwa kule.
Naam. Iko Soweto hapo.
Changamoto ilikuwa ni support ya wazazi, yani changamoto inakuwaga kwenye maeneo yetu pale ni support za wazazi, lakini tunatoaga vipaji vya namna hiyo. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, watu wanaendelea kuisapoti mashindano ya namna hii. Na ni kwa sababu mdau wetu, mdau mmoja tuseme yule mdhamini ni mmoja na anajaribu kutangaza mashindano haya yafikie level ambazo zinatakiwa tusogee. Kwa sababu kwa sasa tunaifanya kwenye level ya kijiji.
Naam.
Kwa sababu tumesema Shimbi Kwandele ni kata, lakini kijiji ambacho timu zinatoka na timu zinazoshiriki kwenye mashindano haya ziko nne, zinatokea kwenye kijiji kimoja ambacho ndio kijiji mashindano haya yanafanyika.
Ni kata.
Na viwanja ambavyo tunavitumia hasa ni viwanja vya shule ya sekondari ya Kilimanjaro Boys, shule maarufu sana kwa Rombo pale, inajulikana Kilimanjaro Boys, ndio tunatumia vile viwanja na mashindano yamefanyika pale kwa muda mrefu tokea mwaka jana mpaka mwaka huu. Kwa hiyo tunaendelea kukuza vipaji na kuibua vipaji katika
Kukuza vipaji na kuinua vipaji, pengine zawadi ziko vipi kwa upande wa wale washindi, lakini tutaka kujua pia mwendelezo utakuwa uko vipi, kwamba tunaweza tukawa tunasema tunaanzisha mashindano kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji, lakini msimu ukaisha, labda hatuoni vipaji mnavyokuza kwa aina gani, kwa kucheza tu pale mashindano, namna ambavyo wachezaji wataonesha kufanya vyema kama huyo ambao mmeweza kumtafutia iko hivyo hata nje ya Tanzania, hata nje labda pengine ya mkoa wa Kilimanjaro, sorry, sio nje ya Tanzania.
Ya, kwanza nijibu swali la kwanza hilo la zawadi. Zawadi kwanza ni kwa mshindi yule wa kwanza, kwa timu ile ya kwanza ambayo itatoka na mbuzi kwanza.
Mbuzi mee, mbuzi mmoja.
Mbuzi mee, kuna beberu ambalo tayari tuko tumeliandaa. Alafu pia beberu ndafu.
Kuna nini mmeliandaa? Ah, ndafu. Hivi kwa nini kwanza hivi kwa nini mara nyingi afu unaonaga watu wakipaga mbuzi lazima wapewe mbuzi dume?
Hiyo ni ya mshindi.
Yeah. Nyama nyingi, nyama nyingi.
Nyama nyingi.
Kwa hiyo yeah, beberu lile la ndafu kwa hiyo tayari tumeshaliandaa, lakini pia vile vile kuna mshindi wa pili ambaye ataondoka na kiasi cha shilingi 100,000, lakini pia tuna zawadi za mshindi wa tatu ambaye yeye ataondoka na shilingi 50,000, lakini pia vile vile tuna zawadi sasa za wachezaji wale individual performance, ndio.
Sawa, hapo unakuta linanukia. Ndio. Naam. Wamefanya vizuri.
Kwa hiyo kuna mfungaji bora, goalkeeper bora na mchezaji bora wa mashindano.
Okay.
Na yeye anaondoka na zawadi pia.
Yeah. Yeah, na yeye anaondoka pia na zawadi.
Sawa, hiyo ni vizuri, lakini mimi ni kama tu wazo kwa sababu ni vijana, kwamba ni vijana ambao asilimia kubwa kwamba wako shule,
Ndio. Wako shule.
Ni wadogo.
ni wadogo, kwamba wanafungua shule mtu badala package hivi kwamba mtu timu ndio mnapewa kaunta buku zenu hapo, mkienda msisumbue wazazi, hiyo pengine ingependeza. Mimi naliongeza tu ile Faisal, unaweza ukachangia hapo, wakapata kaunta buku moja moja Champion Sport.
Ongea nao.
Tutaongea na CEO wa Champion Sport Kivaria tuweze kuona hapo. Watoto wakishakula mbuzi lakini mwisho wa siku sasa pale wanarudi shule, tunawakumbusha bwana, mnapiga mpira lakini kuna kurudi shule, msisumbue wazazi, daftari hizo hapo.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo ni watoto kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi? Au ni wote wa shule ya msingi? Sekondari wao?
Ni sekondari na msingi.
Nichanganyikeni tuseme.
Yeah.
Ina maana sasa mnakuwa mnawagawa kwenye vikundi, yani kwa maana hawa sekondari wana au wote mnaweka sehemu moja?
Wote tunaweka sehemu moja.
Kwamba labda hii ni timu kutoka mtaa fulani, wenyewe timu imekuja ina wachezaji wa sekondari wa nini.
Yani ni za mtaa za sekondari na nani hivyo, lakini tumezitofautisha kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu wengi pale huwa tunafanya mazoezi, kuna veterans, kuna hao under 17, kuna umri tofauti tofauti. Lakini sasa inapofikia kwenye mashindano kama haya huwa tunatenganisha wale ambao sasa ni wale veterans, huwa tunawatenga. Kwa veterans wanatengeneza timu yao na hawa wa umri wa chini wanatengeneza timu zao.
Okay.
Labda kwa mwaka jana baada ya haya mashindano mseme yameanza mwaka jana, eh? Yaani mwaka jana nadhani mlivyokuwa mnaanza labda huenda mwitikio ulikuwa sio mkubwa sana. Mkiangalia mwaka huu mwitikio uko vipi, na kama timu zilikuwa ngapi mwaka uliopita na mwaka huu zimeongezeka ngapi au zimekuwa kiasi gani ambacho mnaona kwamba haya maendeleo tunavyoenda, haya mashindano tunavyoendana nayo yanaenda vizuri?
Kwa kuliongelea hilo la idadi ya timu, kwa mwaka jana tulianza na timu chache, tulikuwa na timu tatu, lakini mwaka huu mwitikio wa timu umeongezeka, tuna timu nne. Na kwa kujibu ile swali la kwanza la namna tulivyogawa mashindano, ile kijiji chetu kina vitongoji vitatu. Tuna vitongoji. Kwa hiyo zile timu tumezigawa kutokana na vitongoji. Kuna kitongoji kinaitwa Mwokoro, alafu kuna kitongoji kingine kinaitwa Mlambai, alafu kuna kitongoji kingine cha mwisho kinaitwa Munga, ambao kiko ukanda huku chini tunapaitaga Lower Road. Wanaendaga na gari la tilisho ili latoka liko limoja hilo. Kwa hiyo kwa namna ilivyogawanyika namna hiyo, zile timu zenyewe zinatengeneza muunganiko wa wale vijana, wanaweza wakawachukua wa kuanzia chini, lakini sana sana sisi tunapendekezaga, sisi kama kamati tunapendekeza wachukuliwe wale wa umri mdogo, tunaanzia kwa hiyo miaka 17 hapo na kuendelea.
Kaka bana. Naam. Sawa, labda tumsikilize mdau hapa azungumze. Tuzungumzie pengine swala zima la soka hasa tukitazama wilaya ya Rombo. Wilaya ya Rombo mimi nimekuwa nikifuatilia muda sana. Pengine sasa hivi naona labda kuna mwamko. Kuna wakati fulani ligi ya wilaya ya Rombo ilikuwa ikichezwa bana, Marais hawapo.
Bana Kokoto, unajua watu wanakuja wanachezesha hata zile flagi uzioni. Na moja kati ya timu ambao walikuwa na waumini wakubwa sana kushiriki ilikuwa ni timu ya Teachers, na naamini bado wapo. Kwa hiyo kuna wakati fulani bana watu waliambiana okay, tunapiga mechi hivi hivi. Mwamuzi wakati si upo. Baada ya hapo ikaanza kuleta shida bana. Huyo lazima tumuelewi kwanza yuko amepromosha vitu kama hivyo. Na ni ligi ambayo ilikuwa ni ligi ambayo ni ya mkoa kwenda kutafuta ligi ya wilaya zile hasa. Unazungumziaje pengine mwamko kwa hivi sasa kwa wilaya ya Rombo? Kuna Rongai, of course, Rongai au Kawele. Kawele moja kati ya timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Kuna wakati fulani alikuwa pia hata ni mabingwa kwa mkoa wa Kilimanjaro kwenye michuano ile ya Azam Sports Federation, walienda wakatolewa na timu ya Tanga kule, kama sio Kawele ni Rongai. Mwamko unaonaje mdau?
Kwa sasa tunaweza kusema mwamko ni mkubwa, maana kwa sasa hivi vijana wengi pia wadogo kwa sasa hivi kisoka kweli wanapenda. Kwa hiyo kwa sababu na sisi tulivyowapata na tunavyokuwa na mwamko wa kijiji, watu wengi wale wanatupa support. Ndio maana tunaomba na sasa hivi yule mdhamini wetu naye ambaye ameweza kudhamini haya mashindano, ndio maana tunapenda na wajitokeze pia na wadau wengine, maana vipaji mtaani viko vingi, yani kuna watoto kweli wanacheza mpira. Kwa hiyo tumejitahidi, waamuzi wapo, viwanja ni vizuri ambavyo vinaweza kuweza kuchezea, mazoezi tunahangaika nao asubuhi, mchana, mipira ipo. Kwa hiyo tatizo lingine tunaloliomba wazazi waweze kutusaidia, wawaruhusu vijana kuja kufanya mazoezi.
Okay. Hiyo ni changamoto kubwa.
Hiyo ni changamoto kubwa, wazazi kutowaruhusu watoto. Na ndio hiyo tunaoipata. Yaani sababu inakuwa ni kubwa sana, ni kulingana tu na mazingira ambao, yani unajua kuna mpira kulea au pia yani kuna wazazi bado hawaamini katika michezo.
Haya.
Yeah.
Au labda pengine wengine wanahofia kutokana na dunia jinsi ilivyo hii kwamba kumruhusu mtoto kuna vitendo vingi vinaweza vikawa vinafanyika huko.
Yeah. Yeah.
Sasa kuhakikisha wito wako kama mdau ni upi sasa kuweza kuhakikisha kwamba basi vijana wanakuwa wanafanya vizuri? Kuna timu moja bado mimi nipo na Rombo, ilikuwa ndio Tarakea baba. Ilikuwa na jamaa moja Sambode, ilikuwa ndio mshikaji kipochi. Ililetaga shida mkoa hapa Kokoto, kama ulikuwepo unakumbuka. Mwisho wa siku tu ni fitina fitina, watu wakipiga fitina fitina ile timu Tarakea FC tukaona ikazima Z. Wito ni upi kwa wazazi?
Wito ndo hivyo, tumeanza kuwaomba na sasa hivi ndo maana tumeanza kusema mwaka jana tulipata changamoto sana hizo, lakini sasa hivi nadhani wameshaanza kuelewa, maana mpira sasa hivi kila mtu anapenda, nadhani wanaona kwenye video nini. Kwa hiyo kuna wazazi hata baadhi wanatufuata wanatuambia, jamani, tuna watoto wetu wana vipaji. Je, hawa watoto hivi vipaji vyao vitaishia hapa au nini? Ndio maana tunaambia kuna mchezaji alitoka sehemu fulani, tutampeleka wapi nini. Kwa hiyo kuna baadhi sasa hivi wameshaanza kutuelewa na tunashukuru. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo kutupa support.
Sawa, na tunakuja kuona mmeamua kufanya kwa mwezi wa 12 kwa sababu shule zimefungwa, lakini kuna vipindi vingi ambavyo shule zinafungwa. Kuna mwezi wa 6 nadhani likizo kubwa, mwezi wa 6 na mwezi wa 12 nadhani ndo likizo kubwa. Amuiwazi kuifanyia kitu pia na yenyewe pale walau iweze kuongeza kitu.
Labda mimi niseme tunatamani sana wadau waongezeke kusapoti, kwa sababu kwa sasa tuna huyu ndugu yetu anaitwa Pius Daniel Kiwango ambaye ni mdau mfamasia ambaye ni mzaliwa wa eneo letu lile la Shimbi Mashariki kule. Kwa hiyo ameona ana fursa ya kusapoti vijana. Kwa hiyo tukipata wadau wakiongezeka kama alivyo Mheshimiwa Mkenda anasapoti, mmiliki wa Banana Godfrey Mramba anapenda kweli kusapoti michezo. Kwa hiyo tukipata wadau watakaoongezeka, tunatamani tu tunafanya at least kwenye hizo likizo zote ya mwezi wa 6, mwezi wa 12, hata na hizi likizo ndogo za mwezi wa 4 ambao watoto wanakuwa likizo, tufanye michezo, kwa sababu michezo inaunganisha watu kwa asilimia kubwa.
Okay, michezo inaunganisha watu kwa asilimia kubwa. Fainali inakwenda kuchezwa kwa siku ya kesho. Maandalizi tuzungumzie kwa ujumla yako vipi? Maana ni mtoko watu wanaweza wakaufanya.
Yeah. Maandalizi kwa mpaka sasa hivi ni asilimia 95, tumeshafikia asilimia 95. Nasema 95 kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kila kitu kiko sawa, kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni wachezaji sasa. Ni kesho mbungi iweze kutandazwa basi.
Sawa.
Ni timu gani na timu gani sasa kwenye hiyo ambao wametinga fainali?
Ya, basi iliyotinga fainali ni ya Kamokoro pamoja na Veterans. Kuna veterans pia wameingia kwenye fainali.
Kwa au Mokoro vijana wanakwenda kucheza na maveterani.
Hao veterans.
Ni wakubwa kabisa.
Yaani wakubwa kwa wadogo au ni wakubwa kwa wakubwa?
Yeah, wakubwa kwa ni wakubwa kwa wadogo. Lakini
Yani labda kwa ufafanuzi kidogo hapo. Tulisema hizi timu, kwa mfano hii timu ya Mokoro hii ambayo ndio imeingia fainali ambayo itacheza
Mokoro natoka Tilisho umesema?
chini kwenye Tilisho ni Munga. Vitongoji viko vitatu.
Sawa.
Hicho cha chini ndo cha Tilisho. Kwa hiyo hawa Mokoro hawa wana mchanganyiko. Kuna vijana wana umri tofauti tofauti
Sababu ni miaka 17 na kuendelea.
na kuendelewa.
Ndio maana wanacheza kabisa.
Ya, lakini hawa veterani hao tayari ndo wale umri
Ni veterani ukweli ama ni veterani hao kawaida? Unaweza kukuta mtu ana miaka 30 na bado anakuambia ni veterani.
Miaka 40 unajua mpira ushakutupa.
veterani kweli.
Inategemea sasa. Yaani unajua kuna veterani nyingine wakati anacheza mashindano hapa ya Moshi Veterani alisema bana SA timu zilete veterani kweli. Maana unaweza ukajikuta hata ndugu yangu Kokoto kajiita ni veterani. Unakuta una 30 plus. Veterani nataka tuone ya kuanzia 50 40 nao uko veterani. Wewe veterani mtu unakimbia
veterani ni miaka mingapi?
40 40 kuendelea, mtu anakuambia mimi ni veterani na miaka 30 bado mbichi kabisa, anakimbia na mpira.
40.
Veterani gani huyo kaka? Au utaniambia Ibra Kadaba pia naye ni veterani? Hivi kashafikisha 40 yule mshikaji?
Lakini sisi vigezo tunavyoviangalia kwa hizi timu za sisi kama kamati, vigezo tunaangalia kwa hii timu ya veterani ni at least awe na miaka kuanzia 33 kuendelea, awe na mwili mkubwa tunasema, awe ameacha kucheza mpira kwa muda mrefu, yani asiwe anacheza kwenye yale mashindano yanayotambulika na mashirikisho mbalimbali. Kwa hiyo tunamtambua, tunamtemsi.
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nafaa pale kwa kwenye veterani.
Yeah, unaweza ukapata na karibu sana.
Unafaa kabisa, unafaa. Tena unakaribishwa. Unakaribishwa. Kesho huyu bwana.
Huyu ndugu yangu ni veterani.
Huyu anaweza akawa anakimbiza bado.
Aisee, acheni utani. Sawa, tuko na Faso pia, Faso CCTV camera natufanya tuzidi kukufahamisha mengi zaidi ya kimichezo hapa ndani. Jamaa wanapatikana maeneo ya pale Dar Street kwa huduma mbalimbali za masuala ya kuweza kurekebishiwa ulinzi kwa kutumia kamera, basi ni pale kwa Faso. Unaweza ukapata kwa nambari 0677 969696, 0677 969696. Unaweza ukapigia simu hapo na ukaweza kuuliza lolote lile na likaenda kujibiwa. Labda pengine kwa kumalizia malizia tu kuhusiana na hichi ambacho kinakwenda kufanyika kwa siku ya kesho, kwamba kesho ni fainali saa 10 au ni
Yeah, mpira fainali itaanza saa 9:30.
saa 9:30.
Yeah, saa 9:30.
Okay.
Tutaanza mapema kabisa ili shughuli zingine za ugawaji wa zawadi ziweze kuendelea.
Ziweze kufanyika.
Yeah.
Kuna matukio mengine ambayo yanaweza kafanyika tofauti na mpira huu wa miguu.
Hapana, ni mpira tu, lakini pia vile vile kutakuwa na wageni mbalimbali. Ya, tumemkaribisha katibu wa TRFA wa Rombo, katibu wa mpira wilaya ya Rombo, lakini pia ya Magupa, lakini pia kuna viongozi mbalimbali wa kata yetu ile wanaweza watafika kesho.
Magupa. Okay, sawa. Lengo ni hilo. Kwa hiyo tuna imani kwamba pengine kwa mwakani tunaweza tukashuhudia michezo mbalimbali ikichezwa na kwa jinsia zote pengine, maana mpira wa miguu pia kina dada na wenyewe wanapiga.
Ya, tunaahidi hilo. Tunaahidi hilo na tunaenda kulifanyia kazi wazo hilo.
Wanaida wazo ile.
Ya, na tutafika hapa mapema kabisa kuweza kutambulisha kabla kabisa mashindano hayajaanza. Tutaomba tupate nafasi pia tuweze kufika.
Okay, sawa. Kokoto la mwisho la kumalizia hapo veterani.
Mimi naweza kusema tu kwamba ninawapongeza, ingawa kama ulivyozungumza hapo awali kwamba bana ise media unajua zipo kwa ajili yenu. Sasa mashindano kama hayo nadhani ndio yanavuta pia watu kule Rombo waje kuangalia, kwa ni
Inawezekana kuna watu pale pale Shimbi na wengine hata wangesikia kupitia Banana, pengine wangejua kumbe kuna mashindano wangefuatilia, hawajui.
hawajajua. Na hata majirani tu pia binafsi.
Wanaona mbona tunakusanyika kuna nini?
Kuna nini? Kwa ni kitu kizuri sana mmeanzisha. Mimi nadhani labda ni hicho tu ambacho ningependa lakini umezungumzia idadi, kwa sababu mmezungumzia idadi ya timu 4 tu peke yake. Mimi nilikuwa nataka nijue hizi timu 4 huwa mnacheza vipi, kwamba yameanza tarehe ngapi na Mpaka sasa ambapo anaenda kumalizika, na huwa mnachezaji kwenye hizo timu nne ambazo nyewe mnakuwa mnazishirikisha?
Labda kwa haraka haraka nitoe ufafanuzi kuhusiana na idadi ya hizo timu nne. Mfumo wetu tunasema mtoano playoff. Kwa hiyo tunakuwa na zile timu nne zinakutana mbili kwa mbili, na tulianza tarehe 10 tukacheza mechi ya kwanza tarehe 10, nyingine tarehe 17, alafu fainali sasa ndio inachezwa tarehe 24 ambayo ni siku ya kesho.
Kwa hiyo ina maana mtu akipigwa anatoka.
Akipigwa natoka, na ni mechi ni moja. Na tumezingatia huu mwezi wa 12 kuna mambo mengi, kwa hiyo tukazingatia watu
Kuhesabiwa.
kwa hiyo tumelizingatia hilo. Kwa hiyo mfumo upo namna hiyo.
Bana, mimi natamani pia hata mfumo uongezeke, maana ukipigwa moja yani inakuwa hatuoni vipaji ile kukuza, wala mtu akipiga mechi tatu ngapi, lakini ndo hivyo, mdogo mdogo tu, polepole ndo mwendo.
Kwa sababu mbuzi ni mkubwa unajua. Kwa sababu unajua zawadi unashirikisha timu kabisa.
Na kwa sababu
Tena nyingi hata
hiyo finali unapiga timu kubwa mbuzi. Watu tumeshachezaga ligi ya jogoo. Sembuse mbuzi kaka.
Kwa hiyo mtu atolee jasho kwa
Mbuzi na tena ukimpata mbuzi kwa wakati huu hapa hivi, unaweza kukuta Jumatatu yako inakuwa vizuri kabisa. Basi kama kuna lolote la kumalizia kuweza kuzungumza na wadau wa michezo mkoa wa Kilimanjaro, wadau wa michezo pale Rombo, masponsa wengi naona hapo umeweza kuwataja, na inaweza ikawa kubwa, wote wakawa wanahusika.
Labda mimi nilizungumze kwa kama katibu wa kamati. Kwanza tunashukuru kwa mwaliko hapa Banana FM kwa sababu ni redio pendwa, tumesema inasikilizwa kwa Rombo, ndo inasikilizwa kwa asilimia kubwa.
Naam.
Kule kwetu hatunaga redio nyingine. Kwa hiyo sasa hivi mimi naamini kuna wadau wamekaa wanasikiliza redio, na tuliwaambia kabisa tunakuja kutangaza jambo lao. Ila tunawashukuru watu ambao wamesupport haya mashindano, ikiwemo mdhamini wetu ambaye ni Pius Daniel Kiwango, diwani wa kata yetu ya Shimbi Kwandele. Kuna mdau anaitwa Erasmus Kiwango ambao ni wadau wanasupport timu zetu kwa vifaa, mipira, jezi na kadhalika. Kuna mtu mwingine anaitwa Simon Makata, wote ni wadau ambao wanatusupport katika haya mashindano, na tunaamini siku zinavyozidi kwenda mbele wadhamini wataongezeka. Pia hata mbunge wetu Adolf Mkenda anasupport haya mashindano.
Okay.
Tumefika hapa, alitupigia simu akatuambia nendeni tuitangaze Rombo. Kuna mashindano kule yanaitwa Mkenda Cup inafanyika mara kwa mara, na kuna Samia tournament iko chini ya mbunge pia anasimamia hivyo vitu. Kuna Rombo Marathon.
Tumekimbia leo.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ni kwa ajili ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni support kubwa sana hiyo.
Sawa.
Tunashukuru.
Mimi ni washukuru kwanza Banana FM kwa mwaliko wenu. Kwanza na nyie kabisa, nyie ni wadau wetu. Kwa hiyo lazima tukipata jambo kama hili lazima tufike, lakini niwaalike pia kesho muweze kufika kwenye mashindano hayo au kwenye fainali, lakini pia vile vile niwaalike wadau kutoka viunga mbalimbali. Tarehe 24 kesho bado hatutakuwa wengi, watakuwa hawajapanda kwenda kuhesabiwa mlimani huko. Kwa hiyo wafike tu, tuje tushuhudie mbungi ikipigwa, vijana wanatandaza soka safi, kwa hiyo waje. Lakini pia vile vile tunaomba wadau watushike mkono kwa mashindano haya. Kama tutapata sponsors pia waongezeke, jambo litakuwa kubwa hili na litatangaza mkoa wetu na wilaya pia.
Bana, tunaweza tukapata watu hata kesho mwingine akajitolea hivyo. Unaweza kama ukataja namba sawa. Rombo kuna watu kibao bana. Mtu akigusa kama kuna vijana wale wanaocheza pale ni ukitoa hata daftari bana, hata seti hivi daftari na seti kama ni dozen.
Dozen. Dozen. Ya, basi kwa mawasiliano naweza kuwasiliana na mimi mwenyekiti wa mashindano haya Mr. Emmanuel Makundi kwa 0768 17 18 42. Ni 0768 17 18 42. Lakini pia kuna namba za katibu.
Namba zangu mimi Eric Elia Limo, katibu. Namba zangu ni 0783 76 84 32. 0783 84 76 83 70 32 mwisho.
Sawa. Kuna jamaa akatuma wakasema msalimie Elimu mwambie nampata vilivyo. Peter Ushako. Sasa Peter Ushako namba umepewa, changia hapo watoto wapate daftari. Si tu unasema unampata mtu alafu hautoi support.
Wadau wetu wa Rombo.
Wadau wetu wa Rombo. Msho, la kumalizia la kwako la mwisho.
Na mimi napenda kutoa pongezi za dhati, tunawashukuru sana kwa kuweza kutukaribisha ofisi zenu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na nyie support yenu muweze kututangaza, tutataarifu mapema kuanzia mashindano yajayo, na tunaahidi tutaenda mpaka kwenye ligi pia watoto wa kike, tutaweka michezo, maana watoto wa kike nao sasa hivi wanapenda michezo.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji support na wadau. Kesho tunawakaribisha viwanjani mapema waje waone mbungi.
Bana, kesho mnakaribishwa viwanjani mapema mje muone mbungi. Bana, sisi kama Champion Sport tutajitahidi tuweze kuja. Magari usafiri si bado, maana ikifika kipindi kama hicho unakuta kwenda hapo Rombo ni kipande.
Karibuni. Magari hapo.
Magari hapo eh? Haina shida.
Sawa sawa.
Bana, shukrani sana.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.